To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello. Good people. There is no peace with the Zanzibar mission. By the way, no peace. No peace. There is nobody ambaye yuko na amani. Hata kama ni wale ambao tunaona ni kama wao ndio wenye kusumbua, pia wao hawana amani. Elvis mwenyewe ndani ya gari amani imepotea mpaka ameumwa jicho. Hey. We don't joke with Satan. By the way, nimeona hata fans wakisema kwa Yesu ni 100%. Na mimi nitasema hivyo. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu ni 100% sure that you are going to have comfort, that you are going to stay okay, that utakuwa sawa. Tani kwa shetani. Na ile mambo yenye tunaona hapa inatisha. To a point sasa Elvis wanataka angalau watoke kwa usetani, lakini pia Sofia amemfuata mpaka amemuuma jicho. Haiya, mashaka haya hapa kuna shida. Yaani hii ndio ukiangalia hivi there is no peace. Elvis wanasumbua Senior Dave, Champee anasumbua Senior Dave. Unapata pia hawa wachawi Elvis wanasumbuliwa na hawa wachawi. Pastor anasumbuliwa na Senior Dave. Yani there is nobody who is having peace. Yani kila mtu ni purukusani, ni mapigano, ni masukumano. There is no peace at all. But we are praying to Lord. Maana Mungu already ameshatenda. Na umbali huu ambao tumefika, with all these confusions, with all this pressure, Mungu amesaidia until tunaweza tukaangalia na tukasema, alhamdulillah, there is something good that is coming. Anyway, these people wamenichekesha kweli kweli. Yani there is no peace. There is no peace. Kwa kila mtu hakuna amani. Ni vita, ni matatizo, ni majipisano, sijui nini. Hey! This is very serious. But anyway, my good people, by the way, tuendelee kuombea timu Senior Dave. Manake ukiangalia mambo venye inakaa, hata hao wachawi kuangalia sasa venye wako hapo nyuma ya gari, yani wengine ni ile tu huyo chini anataka kumfua nguo Elvis. Yani anataka kulazimisha apewe mapenzi ile yenye alikuwa anapewa weli wakiwa ndani ya maji. Yani mambo mengine ni ile unaangalia hivi mpaka unashangaa. By the way, kama si vile tunajionea hivi live mambo ikifanyika, mtu akuja kuaditie story akwambie, oh, this happened like that, ikafanyika hivi ikaenda, you will say no, every big no, haikuwa hivyo. That is why mimi ninaambia Senior Dave kurekodi na kuweka kwa mtandao inasaidia, and it's very well, na inasaidia ku after the evidence of what is happening. Hata hawa Champee na Elvis na huyu madam watakapokujiliwa na hali zao za kawaida, waambiwe sasa, nenda angalia zile sumbua ambazo mmetufanyia. I think hapo ndio wataangalia waseme, ngai, hawa sio sisi. Watachikataa wenyewe, maana zile vitendo zenye siko hapo mwenyewe unaangalia mpaka unasema, ai my lord, this is too much, this is too much, imeharibika. Champee mwenyewe penye anaangalia hiyo macho yake penye anayatoa nje hivi, hakuna tofauti na nyoka. Yaani ni kama ni nyoka fulani hivi, akai Champee yule wa kawaida, ni nyoka yule. Ai, my good people, tunapoendelea kuombea timu Senior Dave ili nguvu za Mungu siwatangulie, we are not doing something just for granted. Ni nguvu za Mungu siingia akina pastor wanapoendelea kuombea Champee, angalau zile manyoka ambazo ziko ndani siweze kuwatoka, kila kitu iweze kutoka. Elvis hawezi kutokwa na ile wasimu ambayo iko ndani yake, ile roho ya kitumbesi ya huyu chini ambayo iko ndani yake iweze kutoka. Sote zikusanywe, siingie kwa huyo mwanamke. Atakapopotea na ile pesa, apotee nazo sote, aende nazo, so that Elvis, Champee na huyu madamu wata remain free. Na nitakapowaona wamekuwa free, sasa hapo ndio ninaanza kusema saa hii ile vita ambayo Bravo atapigwa hajawahi amini. And I'm telling you, hii nimewaambia na mtaona tu. Yule mtu mwenye ataona war, because akina Elvis watakapokuwa sawa sawa, waambiwe this is what you have been waiting or doing, wataangalia waseme hapana, sio sisi. Na mtu mwenye ametufanya haya yote ni Bravo. The moment watampata, hata kabla hajafanyiwa chochote, I'm very sure wale jamaa watampiga. Maana hizo maaibu zote, hizo maconfusion zote, yeye ndiye ameleta. Hata ikifika mahali mpaka unaona timu Senior Dave ni kama inataka kugawika. Watu wanataka, kila mtu anataka kufanya vitu zake. Maana sasa mambo imeharibika. That is the confusion spirit ambazo zinatumwa direct kutoka kwa mavigumu. At least to confuse the group. Kama huyo mwanamke chini huyo anataka aume jicho ya Elvis kabisa yote atoe, maana hakuna kitu anataka kufanya ili akifanikiwa a make sure that Elvis is back. Na hiyo ndio kitu mimi nina keep on praying for, nikisema huyu mwanamke huyu chini asije akapata njia yeyote ile ya kurudisha either one of them or both of them back to machini, maana akiweza faulu hivyo, hiyo itakuwa ni hali hatari. I'm telling you the truth. Maana uende ikawa huyu aliambiwa, wewe ukienda huko hata make sure umeuma jicho yote umetoa nje. Ukiuma atakuwa amefunja funja zile nguvu za Mungu, amerudisha maybe Elvis back kwenda kwa ugaidi, kwenda huko kwa machini. Na akimrudisha, maana walikuwa wameshajua hawa watu wameshatuacha, hawa watu they are planning bad on us. Kile kitu ambacho wanaweza wakafanya, you will not believe it. Maana watachua timu Senior Dave iko na nguvu. Mungu ambayo timu Senior Dave inamwabudu ni Mungu ambaye yuko hai, ni Mungu ambaye anajua chenye anafanya, ni Mungu ambaye ameprotect timu Senior Dave umbali huo wote. Sasa wataamua tu ku make sure that kama wamerudi kwa machini tena watawaua, because they know wasipofanya hivyo Senior Dave, Pastor Joshua and DJ Fred, they will be back. Watarudi tena back huko kwa machini and they will make sure that the team is back. Ndio maana mimi ninakuambia I'm keeping on praying that the team isije ikafind its way back, kwa sababu hilo likifanyika mambo yote itakuwa imeungua. Lakini because we are serving a living God, because we believe in Jesus Christ, I'm very sure hilo haliwezi likafanyika. Mungu ataendelea kuwa ni mshindi na hii mission itaisha only when Bravo and Mavingumu will be confirmed dead. My good people, Mungu awabariki na Mungu atutumie sisi sote. It's not just for granted. Tuendelea kuombea timu Senior Dave mpaka mwisho, mambo yote iwe mazuri na to keep on praising God's word. My good people, mbarikiwe for a good work that you have been doing. Yule mwenye amefanya contribution, be blessed. Yule mwenye amefanya contribution ya maombi, nawe pia ubarikiwe. Si Mungu atubariki sisi sote. Let us meet on the next video, tukiendelea kukemea nguvu za Bravo na Mavingumu zishindwe. Mbarikiwe.